Na wasalimu yote katika jina la Yeshua. Mjambo. Kwa majina yangu ni Joseph Kinyanjui. Mimi ni mshiriki wa Assembly of Yahweh, imani kutoka Yerusalemu. Na leo nitaongea kuhusu maono ya Danieli chapter 8. Basi namuomba Baba wetu Yahweh anipe usemi kwa kufumbua kinywa changu ili nihubiri kwa ujasiri siri hii ya Injili. Na kabla tujaanza, basi tutapata maombi.
Yawe, twaja mbele zako wakati huu tukisema ni asanti kwa kuwa umetufikisha katika studio hii tuweze kulihubiri neno lako. Utuongoze, utupe hekima na maarifa, na pia umjalie msikilizaji wetu hekima na maarifa. Tuomba hayo katika jina la Yeshua Mesaya. Amen.
Amen.
Tubuni mkabatizwe kwa jina la Yeshua, nanyi mtapokea kipawa cha Roho. Tubuni mkabatizwe kwa jina la Yeshua, nanyi mtapokea kipawa cha Roho. Ihubiri Injili yake Yeshua Mesia kwa mataifa wapate kumjua.
Basi wakati wa Belshaza mfalme wa mwisho wa Babeli, yani Babylonian Empire, katika mwaka wa 553 BC, Danieli alipokuwa Shushani wilaya ya Elamu, ambayo wakati huu ni Iran, aliona maono kama vile tutasoma Danieli 8 mstari wa kwanza.
Katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake mfalme Belshaza, maono yalinitokea mimi, naam, mimi Danieli, baada ya haya yalinitokea hapo kwanza.
Na basi katika yale maono aliona kondoo mume mwenye pembe mbili, na pembe moja ilikuwa ndefu kuliko nyingine, na ile pembe iliyokuwa ndefu ilizuka mwisho, kama vile tutasoma Danieli 8 mstari wa 3.
Ndipo nikainua macho yangu nikaona, na tazama, mbele ya mtu alisimama kondoo mume mwenye pembe mbili, na pembe zile mbili zilikuwa ndefu, lakini moja ilikuwa ndefu kuliko ya pili, na ile iliyokuwa ndefu zaidi ilizuka mwisho.
Basi kulingana na unabii, yule mwana kondoo mume mwenye pembe mbili ni ufalme wa Medo na Persia. Kwa hivyo ufalme huo ulikuwa ni ufalme wa pili uliofuatilia ufalme wa Babeli, kama vile tutasoma Danieli 8 mstari wa 20.
Yule kondoo mume uliyemwona mwenye pembe mbili, hizo ndizo wafalme wa Umedi na Uajemi.
Basi maono haya yanalinganishwa na Danieli 7 mstari wa 5, ambaye waliona dubu aliyekuwa ameinuliwa upande mmoja. Pia unalinganishwa na maono ya Nebukadneza, ambaye ufalme wa pili ulilinganishwa na ufalme wa fedha. Na basi katika Danieli 8, hebu tusikie ni yapi yalitokea. Tusome Danieli 8 mstari wa 5.
Nikamwona huyo kondoo mume akisukuma upande wa magharibi na upande wa kaskazini na upande wa kusini, wala hakuna mnyama yeyote awezaye kusimama mbele yake.
Kwa hivyo kwanza tunajua huyo mwana-kondoo mume alisukuma upande wa magharibi, akasukuma upande wa kaskazini na pia akasukuma upande wa kusini. Kwa hivyo huyo mwana-kondoo ni ufalme wa Medo na Persia. Na baadaye basi kisha Danieli aliona beberu akitoka upande wa magharibi juu ya uso wa dunia nzima, akikimbia bila kuiguza nchi. Na beberu huyu alikuwa na pembe mashuhuri kati ya macho yake. Hebu tusome Danieli 8 mstari wa 6 na 7 tuone huyo Babeli alifanya nini. Danieli 8 mstari wa 6 na wa 7.
Naye akamwendea huyo kondoo mume mwenye pembe mbili niliyemwona akisimama karibu na mto, akamshambulia kwa ghadhabu za nguvu zake. Mstari wa 7. Nikamwona akimkaribia kondoo mume, akamwonea hasira kali, akampiga kondoo mume, akazivunja pembe zake mbili, na huyo kondoo mume alikuwa hana nguvu kusimama mbele yake.
Kwa hivyo tumeona ule beberu alimshangilia yule mwanakondoo kwa ghadhabu nyingi, akamwonea hasira zake, akazivunja pembe zake mbili. Basi huyo mwanakondoo, tutaona huyo mwanakondoo ni nani katika Danieli 8:21. Tuone mwanakondoo, amini huyo beberu alikuwa ni nani. Danieli 8 mstari wa 21.
Na yule beberu mwenye manyoya mengi ni mfalme wa Uyunani.
Kwa hivyo yule beberu basi ni mfalme wa Yunani ama the Greek, ufalme wa Greek Ufalme ambao ulikuwa unaongozwa na Alexander the Great. Basi huyo beberu, hebu tuone alifanya nini. Hebu tusome Danieli 8 mstari wa 8.
Na yule beberu akajitukuza sana, na alipokuwa na nguvu, pembe ile kubwa ilivunjika, na badala yake zikazuka pembe nne mashuhuri zilizoelekea pepo nne za mbinguni.
Kwa hivyo ile pembe ambayo iliyokuwa kubwa ilikuwa ni Alexander the Great. Baada ya hiyo pembe kung'olewa, basi zikazuka pembe nne mashuhuri. Basi katika Kiingereza ukisoma kitabu cha King James nasema the great horn was broken and from it come up four notable horns toward the four wind of heaven. Kwa hivyo zilizuka pembe nne. Basi hizo pembe nne ambazo zilizuka, basi ni ufalme wa Alexander baada ya kifo chake. Basi ufalme huo ukagawanyika ukawa ni mara nne. Basi kukawa na ufalme wa Asia Minor ambaye ni upande wa north, ukawa ni ufalme wa East ambaye ni Syria, ukawa na ufalme wa Misri ambaye ni South, alafu ukawa na ufalme wa Greece ambao ni West. Basi ufalme wa Asia Minor ukaongozwa na general wa army ambaye alikuwa anaitwa Lysimachus. Ule mwingine wa Syria ukaongozwa na Seleucus Nicator, ule mwingine ukaongozwa na Ptolemy. Basi wa Greece ukawa ni unaongozwa na mfalme ambaye aliitwa Kisada. Kwa hivyo baada ya kifo cha Alexander the Great, basi huo ufalme ukagawanyika mara nne. Hebu tuone Danieli 8 mstari wa 6 wa 9. Ni nini iliendelea?
Na katika moja ya pembe hizo ilitokea pembe ndogo iliyokuwa sana upande wa kusini na upande wa magharibi na upande wa nchi ya uzuri.
Basi tumesikia na katika moja ya pembe hizo tumesikia zilikuwa ni pembe nne, na katika moja ya pembe hizo ilitokea pembe moja ndogo ambayo ilikuwa sana, ikaenda upande wa kusini, upande wa magharibi na upande wa mashariki, ama upande wa nchi nzuri. Kwa hivyo huo sasa ni ufalme mwingine ama ni utawala wa kiongozi mwingine ambaye alizuka kutoka kwa Seleucus Nicator. Hebu tuone Danieli 8:23 hadi 24, tuone ni nini basi iliendelea, ama huyo ufalme alikuwa ni nani.
Na wakati wa mwisho wa ufalme wao wakosao watakapotimia, mfalme mwenye uso mkali afahamuye mafumbo atasimama.
Kwa hivyo tumesikia ile pembe ambayo ilizuka kati ya moja ya zile pembe nne, basi ni ufalme ama ni kiongozi ambaye anaitwa Muhammad. Yeye ndiyo baada yeye kutokea, tunajua Muhammad alizaliwa 570 AD na baadaye basi alienda upande wa kusini, basi kule ni Meka. Baadaye akaenda upande wa magharibi, alafu akaenda katika nchi nzuri, na nchi nzuri ni nchi ya Waisraeli. Basi yeye alizuka wakati dhambi ilikuwa ikiendelea katika dunia hii. Ingawa wengi wanasema kuwa ni utawala wa Warumi, lakini utawala wa Warumi haukuenda upande wa kusini, haukuenda upande wa magharibi, haukuenda katika nchi nzuri. Kwa hivyo huyo ni Muhammad ambaye baada yeye kusaliwa basi akashika dini ya Waislamu, na tumesikia alipoenda katika nchi nzuri basi alienda na wale mitume 12, basi ajilinganisha na Mesaya, kwa sababu Mesaya alikuwa na wanafunzi 12. Basi alipofika kule Yerusalemu, basi Wayahudi walipomkataa, basi yeye akabomoa ile hekalu ambayo ilikuwa ikitolewa dhabihu na Waisraeli. Hebu tusome Danieli 12 mstari wa 11 tuone ni nini iliendelea.
Na tangu wakati ule ambapo sadaka ya kuteketezwa ya daima itaondolewa na hilo chukizo la uharibifu litakaposimamishwa, ipate siku 1290.
Kwa hivyo tumeona yeye baada ya kuondoa chukizo, kusimamisha chukizo la uharibifu, basi sadaka ya kuteketezwa haikuwa ikiendelea tena. Hebu tusome Mathayo 24 mstari wa 15 hadi 16 tuone Mesaya alisema nini kuhusu chukizo la uharibifu ambaye ilisimamishwa na huyo Muhammad.
Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu, Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani.
Na basi kama vile Danieli alikuwa ametabiri wakati wa Yeshua alipokuwa hapa duniani, alisema ya kuwa mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu ama pateule, asomao na afahamu. Kwa hivyo haya ni mawaidha ambayo Yeshua Mesaya aliwapa wale wana wa Israeli. Wakaambiwa ya kuwa watakapoona hilo chukizo limesimama patakatifu ama pateule, asomaye na afahamu, basi wakaambiwa watakapoona mambo yale basi watorokee milimani. Basi Muhammad yeye ndiyo alienda kule, basi akaweka chukizo la uharibifu. Na ndio nasikia alipokuwa na utawala wake, yeye kwanza alienda kusini upande wa Meka, akarudi akaenda east, basi baadaye akaenda katika nchi teule ambaye ni nchi ya Waisraeli. Na alipofika kule mwaka wa 632 AD, basi yeye akabomoa hiyo hekalu ambayo ilikuwa imejengwa wakati wa Ezra, na basi akajenga mosque katika mlima Morio, mahali Wayahudi walipokuwa wakitolea sadaka. Na basi yeye alipoweka chukizo la uharibifu, basi sadaka ambazo wana wa Israeli walipokuwa wakitoa basi zikafika mwisho. Hebu tuone Ezekieli 21:27. Ni nini ambaye Ezekieli alikuwa ametabiri kuhusu mambo yale? Ezekieli 21 mstari wa 27.
Nitakipindua, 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 hiki nacho hakitakuwa tena, hata atakapokuja yeye ambaye ni haki yake, nami nitampa.
Basi tunajua ya kuwa kuna hekalu ambayo Suleimani alikuwa amejenga, na basi baadaye wakati wa Nebukadneza hiyo hekalu basi ikabomolewa. Na basi baadaye katika mwaka wa 70 AD General Titus naye akajenga, akabomoa hekalu ambayo ilikuwa imejengwa, hekalu ya pili. Na basi ovatani ya tatu ni Muhammad. Tumesema alipofika kule Yerusalemu katika mwaka wa 632 basi akabomoa hiyo hekalu. Kwa hivyo ndio pamesema nitakibomoa, nitakibomoa, nitakibomoa. Kwa hivyo ile hekalu ilikuwa imeharibiwa na hawa watu wa mataifa mara tatu. Mara ya kwanza ikabomolewa na Nebukadneza katika mwaka wa 606 BC. Baadaye General Titus katika mwaka wa 70 AD basi naye akaibomoa. Na katika mwaka wa 632 AD basi Muhammad naye alipokwenda kule basi akaweka chukizo la uharibifu. Kwa hivyo ikawa sasa zile dhabihu ambazo wana wa Israeli walikuwa wakitoa basi zikakwama. Hebu tuone Danieli 8 mstari wa 11 hadi 12, tuone ni nini imesemwa kuhusu Muhammad. Danieli 8 mstari wa 11 hadi 12.
Naam, itajitukuza hata juu yake aliye mkuu wa jeshi hilo.
Basi kitu ya kwanza tukaambiwa kuwa Muhammad alipofika kule akajitukuza. Endelea.
Ikamwondolea sadaka ya kuteketezwa ya daima.
Basi akaondoa sadaka ya kuteketezwa ya daima,
na mahali patakatifu pake pakaangushwa chini.
Basi tunaona akamuondolea sadaka ya kuteketezwa ya daima na mahali pake pateule akaangusha. Kwa hivyo pale ndio yeye aliharibu ile hekalu ambayo ilikuwa imejengwa. Na basi tunajua ya kuwa yeye ndiyo alianza kanisa ya Waislamu, na pia akaintroduce kitabu ambacho wanazingatia ambacho kinaitwa Korani, kitabu ambacho hakijaambatana na mapenzi ya baba wetu. Alafu kama ni Wayahudi walikuwa wameambiwa wakipumzika siku ya Sabato, na yeye akaleta siku ya Ijumaa iwe ni siku ya pumziko, ni kwa sababu hawakutaka kuwa pamoja na Wayahudi. Kwa hivyo akaweka siku ya kuabudu ikawa ni siku ya Ijumaa kwa sababu walidharau Wayahudi. Hebu tuone vita ya mwisho ambayo imetangazwa, ambayo Yohana aliona akiwa Patmo. Hebu tuone ni wakina nani wamehusishwa kwa hiyo vita. Tutasoma Ufunuo 16 mstari wa 13.
Nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura.
Kwa hivyo aliona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura. Endelea.
Zikitoka katika kinywa cha yule joka.
Kwa hivyo vilitoka kwa joka,
na katika kinywa cha yule mnyama,
katika kinywa cha mnyama,
na katika kinywa cha yule nabii wa uongo,
na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Twajua kuna joka, kuna mnyama na nabii wa uongo. Joka ni yoyote ambaye hajaamini chochote.
Alafu mnyama basi ni utawala wa Warumi ambao wakati huu umesimamiwa na Pope. Alafu mnabii wa uongo sasa ni Waislamu. Kwa hivyo yule Pope na pia huyo Muhammad na hawa wengine ambayo hawana imani, hawa ndio watahusishwa vile vita ya mwisho ambaye tunaita Helmagedon. Na ndio nakuta sasa Waislamu wanazingatia siku ya Ijumaa. Alafu yule kahaba ama yule mnyama basi naye anaizingatia siku ya Jumapili. Alafu sasa hiyo ni kinyume na mapenzi ya Baba wetu. Kwa hivyo vita ya mwisho ya Helmagedon basi hawa ndio watahusishwa. Hebu tuone Danieli 8 mstari wa 13 inasemaje? Tunaona baada ya Danieli baada ya Danieli kuona mambo hayo ni nini tena ilitokea? Danieli 8 mstari wa 13.
Ndipo nikamsikia mtakatifu mmoja akinena, na mtakatifu mwingine akamuuliza huyu aliyenena.
Kwa hivyo hawa ni wale ambaye walikuwa wakifichuria Danieli maono. Kwa hivyo tumesikia mtakatifu mmoja ama mteule mmoja na mteule mwingine walipokuwa wakijadiliana. Endelea.
Haya maono katika habari ya sadaka ya kuteketezwa ya daima.
Kwa hivyo haya maono yalikuwa akizingatia sadaka ya kuteketezwa ya daima.
Na lile kosa lifanyalo ukiwa.
Kwa hivyo kuna kosa ambayo lilikuwa likifanya ukiwa.
Yataendelea hata lini?
Basi waliuliza yataendelea hadi lini? Hiyo hekalu ambayo ilikuwa ile wana wa Israeli wakitoa sadaka, ambao katika maandiko mengine anasema sanctuary. Basi Danieli katika yale maono alijiuliza yataendelea hadi lini? Hebu tuone Danieli 8 mstari wa 14, tuone jibu lilikuwa nini.
Akamwambia, hata nyakati za jioni na asubuhi 2300.
Tunajua wana wa Israeli walikuwa wakitoa dhabihu asubuhi na jioni. Kwa hivyo yule ambaye alisababisha zile dhabihu sikoze kutolewa tena, na basi pale tunaambiwa ya kuwa zitaendelea. Kukoma kwa kutolewa dhabihu kutaendelea siku 200 na 300. Ndipo hekalu baadaye ndipo hekalu litakapotakazwa. Hebu tuone sasa. Katika Danieli tumesikia kuwa wakati baada ya chukizo ya uharibifu kuwekwa, dhabihu hazikutolewa siku 2300. Hebu tuone ni nini Danieli pia aliona. Tusoma Danieli 11 mstari wa 31.
Na wenye silaha watasimama upande wake, nao watapatia unajisi mahali patakatifu.
Kwa hivyo tumesikia wenye silaha watasimama mahali pake, na tukaambiwa kuwa watatia unajizi mahali pale, yani mahali ambapo palikuwa pameteuliwa, yani the sanctuary, na basi itadumu kwa siku 2300. Hebu tuone sasa katika kitabu cha Makabayo 1 mstari wa 10, ni nani aliyenajizi hilo hekalu ama the sanctuary kwa muda wa siku 2300? Tuone ni nani huyo sasa ambaye aliweka najizi siku 2300, sadaka za kuteketezwa zikakoma.
Mojapo akatokea mzaliwa wa upotovu kweli, jina lake Antiochus Epiphanes.
Hebu rudia tena tuone ni nani huyo.
Mojapo akatokea,
Tumesikia kuna mmoja ambaye alitokea,
mzaliwa wa upotovu kweli,
yeye alikuwa ni mzaliwa wa upotofu,
jina lake Antiokusi Epifanesi,
basi alikuwa anaitwa Antiochus Epiphanes katika lugha ya Kiingereza.
mwana wa mfalme Antiokusi.
Kwa hivyo yeye alikuwa ni mwana wa mfalme. Kwa hivyo yeye, hizi siku ambazo tumetajiwa siku 2300, basi ni yule Antiochus Epiphanes ambaye alisababisha hiyo hekalu isitolewe dhabihu tena, na hiyo ilikuwa ni mwaka wa 175 to 163 BC. Hebu tuone sasa yeye alifanya nini hiyo hekalu. Tutasoma Makabi 1 mstari wa 21 na halafu tusome 22, halafu baadaye tusome 48.
Hakuogopa kuingia hata hekaluni.
Kwa hivyo huyu Antiochus Epiphanes hakuogopa kuingia hiyo hekalu ambayo ilikuwa imejengwa na wana wa Israeli.
Kwa ukorofi akaondosha altare ya dhahabu.
Tumesikia kwa ukorofi katika hiyo hekalu akaondoa altari ya dhahabu,
kinara cha taa saba.
Kulikuwa na kinara cha taa saba
na vyombo vyake vyote, meza ya matoleo, magudulia ya kunawia na sahani zake, vyetezo vya dhahabu na pazia.
na vyombo vyake vyote, Endelea.
Akayaambua mataji na mapambo mengine ya dhahabu yaliyobandikwa ukutani nje ya hekalu. Akaiba fedha yote na dhahabu yote.
Kwa hivyo tunaona fedha zote na dhahabu zote ambazo zilikuwa katika hekalu ambayo ilikuwa imejengwa, basi akazichukua
kila kitu kabisa, na vyombo vyote vyenye bei ghali, hazina zote alizokuta yeye akazichukua.
Mstari wa 48, hebu tusomee pale pale tu mstari wa 48 tuone ni mambo gani pia aliendelea ili kuharibu hekalu ya baba wetu.
Wakakatazwa kuwatahiri watoto wao.
Basi tunajua desturi ya wana wa Israeli ilikuwa ni watahiliwe watoto watahiliwe kwa siku 8, basi akakataza.
Ikawa lazima watoto wajichafue roho zao kwa mambo ya haya na uasherati wa kila namna.
Basi tunaona yale mambo ambaye Antiochus Epiphanes alisababisha ili sadaka za kuteketezwa zisitolewe kwa hizo siku 2300. Hebu basi huyo ndio na kabla tujaendelea, hebu tusome sasa Makabayo 1, tusome mstari wa 45 hadi 47. Tuone ni mambo gani pia aliweka katika hiyo hekalu.
45 yasema hivi: sadaka zote za kuchinja, kuteketezwa na kumimina sharti kuzikomesha.
Endelea.
Wala hakuna ruhusa kuiadhimisha Sabato tena au sikukuu nyingine.
Tunaona wana wa Israeli hawakukubaliwa tena kuadhimisha Sabato ama sikukuu zao ambazo walikuwa wamepewa na baba wetu. Endelea.
Wakaamuriwa kulichafua hekalu lenyewe na watumishi wa ibada pia.
Basi wa hekalu wenyewe basi ikachafuliwa na haya mambo yaliwekwa na Antiochus Epiphanes katika huo muda wa miaka 2300. Endelea.
Wakajengewa altare na mahali pa kufanya ibada ya miungu.
Endelea.
Wakashurutishwa kuchinja nguruwe.
Basi tunaona katika hekalu ya baba wetu kuna wanyama ambayo walikuwa wakitumika wakati wa dhabihu, lakini sasa huyu Antiochus Epiphanes basi analazimisha watoe nguruwe. Endelea.
Wakashurutishwa kuchinja nguruwe kama sadaka na wanyama wengine waliokuwa wachafu.
Kwa hivyo tunajua kuna wanyama ambao ni uchukizo, na hekalu basi haikutolewa sadaka kwa kutumia wanyama ambao walikuwa chukizo kama nguruwe. Na basi Antiochus Epiphanes basi akafanya mambo yale. Basi ndio tumesikia kuwa hekalu ikakaa muda wa miaka 2300 bila dhabihu kutolewa. Basi haya ni yale ambayo Antiochus Epiphanes alifanya. Ingawa kuna wale wengi wanaamini ya kuwa kuna mtu mmoja Myahudi, amini Muamerika, ambaye basi hiyo siku 2300 akachukua na mwaka ambao wana wa Israeli ama yule jenu amini ambaye alikuwa anaitwa Artaxerxes katika ufalme wa pili, basi alipoondoa basi akasema dunia itaisha 1844, lakini dunia haikuisha kwa sababu ilikuwa ni miscalculation. Hebu tuone ni nani sasa alijaribu kutakasa hiyo hekalu baada ya huo muda wa miaka 2000, siku 2300. Ni nani alijaribu kutakasa hiyo hekalu? Tunaona ya kuwa Antiochus Epiphanes, kitu ya kwanza akaweka Zeu ama mungu wa Kigiriki katika hiyo hekalu, amini sanctuary. Na baadaye yeye alichoma vitabu vyote vya Agano la Kale, na pia yeye tumesikia kuwa alichinja nguruwe na kumwaga damu katika hiyo hekalu, yani sanctuary. Hebu tuone ni nani ambaye alitakasa hiyo hekalu. Tutasoma Maccabees 1, Maccabees kitabu cha First Maccabees 4. Hebu tusome mstari wa 44, 42 na tusome 54. Hebu tuosome Makabi wa kwanza 4. Hebu anza mstari wa 41.
Yuda akateua watu kuwashambulia wale waliojificha ngomeni.
Kwa hivyo kuna Myahudi mmoja ambaye alikuwa anaitwa Yuda, na yeye ndiyo Yudas Makabi. Basi tumesikia yeye aliteua wale ambaye wataenda kutakasa hekalu. 42.
Halafu akawachagua makuhani wazuri wasio na kosa.
Kwa hivyo yeye alichagua makuhani Wazuri ambao hawakuwa na kosa, ili waende wakatakase hiyo hekalu ambayo ilikuwa imechafuliwa na Antiochus Epiphanes. Endelea mstari wa hapo hapo tu 42.
Watu waaminifu wa sheria.
Kwa hivyo ni watu ambao walikuwa ni waaminifu, wale ambao walikuwa wakifuata amri za baba wetu. Hawa ndio walitumiwa na Judas Maccabees ili waende watakase hiyo hekalu. Hebu soma mstari wa 54. Mstari wa 54 hapo hapo tu, First Maccabees 4 verse 54.
Wakati ule ule na siku ile ile watu wa mataifa walipoichafua altare, siku ile ile ilibarikiwa tena na Wayahudi wenye kuimba nyimbo na kupiga vinubi.
Kwa hivyo tunaona basi wakati walikuwa wakitawasa hiyo hekalu ambayo ilikuwa imechafuliwa na Antiochus Epiphanes, basi kulikuwa na sherehe. Ni sherehe ambayo ilifanywa ili watengeneze hiyo hekalu ama waitakase tena. Basi wakawa na sikukuu ambayo inaitwa sikukuu ya kutakasa, na katika Kiyahudi ilikuwa ni sikukuu ya Hanuka ama the Feast of Hanuka. Hebu tuone Yahshua Mesaya alipokuwa hapa duniani, hebu tuone kama bado alikuta hiyo sikukuu Wayahudi wakiikumbuka. Tutasoma Yohana 12 mstari wa 10. Yohana 12 mstari wa 10.
Na wakuu wa makuhani wakafanya shauri kumuua Lazaro naye.
Sio hapa, 12 mstari wa 22. Hebu tusomee 22 hapa.
Mstari wa 22, samahani, inasema Filipo akaenda akamwambia Andrea, kisha Andrea na Filipo akamwambia Yeshua.
Nafikiri kabla hatujaongea hiyo andiko, kuna wakati ambao Mesaya alikuwa hapa duniani na alikuta hao watu wa Wayahudi wakikumbuka sikukuu ya Hanuka. Sikukuu ya Hanuka ni sikukuu ambayo wana wa Israeli walikumbuka vile Antiochus Epiphanes basi aliharibu hekalu, na basi nao walipoitakasa hiyo siku wakaikumbuka, ambayo inaitwa ni sikukuu ya Hanuka. Kwa hivyo tulikuwa tumesoma Danieli 8. Kwa hivyo haya ni maneno ambayo Danieli na alionyeshwa, na nilisema ya kuwa alipokuwa kule Shushan, yeye alionyeshwa mambo haya yote, na mambo haya ni inahusu wale wote ambaye wanatarajia Yahshua Mesaya. Ndio tukaambiwa kuwa ni siri ambaye imefunuliwa wale ambao wana nia ama wanataka kupata uzima wa milele. Kwa hivyo vile tulisoma Danieli 8, wakati huu tulisikia Danieli alikuwa kule Shushan katika wilaya ya Elamu, na saizi Elamu ama Shushan iko katika nchi ambayo inaitwa Iran. Kwa hivyo haya ndiyo maono ambayo Danieli alionyeshwa. Kwa hivyo kuna wale ambao wanasema hiyo siku 2300 ni siku ambayo wanasema Mesaya baada ya kutoka hapa alienda mbingu ya pili. Basi kutoka mbingu ya pili akaenda katika mbingu ya tatu, lakini hayo halingani na mapenzi ya babu wetu. Hizo siku 2300 ni wakati yule kiongozi wa Kiyunani Antiochus Epiphanes basi alikataza wana, yani ni muda ambayo wana wa Israeli hawangetoa dhabihu kwa sababu ilikuwa imechafuliwa. Na baadaye baada ya hiyo siku kupita, basi tumeona ya kuwa Yudas Makabi basi yeye alichagua wale makuhani wakaitakasa hiyo hekalu. Kwa hivyo nitafikisha hapo, nasema baba wetu atubarikie hayo. Kwa hivyo majina yangu ni Joseph Kinyanjui. Nilikuwa nimesema mimi ni mshiriki wa Jerusalem Assembly of Yahweh, imani kutoka Yerusalemu, kama vile maandiko inasema ya kuwa lazima neno lake tuitoe Yerusalemu na sheria itoke katika mlima Zayuni. Kwa hivyo tutamaliza kwa maombi.
Asante sana msikilizaji wetu. Nami jina langu ni Joseph Ndongo. Sisi tunashiriki hapa Kapenguria. Iwapo unataka kutuuliza swali ama kututembelea katika kusanyiko letu, unaweza nipata kwa hii nambari ya simu 07200304 46. Na kumbuka katika kila Sabato ya mwisho wa mwezi, tarehe 27 wa mwezi huu tutakuwa na kipindi cha live. Yale maswali ambayo utakuwa nayo kuhusiana na lile somo tumesoma leo na masomo mengine yote, uweze kuandaa hayo maswali, tutakuwa tayari kukujibu In a live program. Asanteni na tupate maombi. Yawe, twasema ni asanti kwa kuwa umewafunulia siri hii ya ufalme wale ambao wamelisikia hili neno siku ya leo. Tunaomba waweze kuyachunguza haya maandiko, waweze kuyafahamu kweli, kwa sababu siku za mwisho zinasemwa manabii wa uongo watajitokeza ambao watawadanganya wengi. Lakini siku ya leo tumewapa siri hii ili waweze kuifahamu. Tuomba hayo katika jina la Yeshua Mesaya. Amen.
Amen.